So guys, Oga Obinna Live Show official banned, yani ile show ambayo ni ya Oga Obinna, wengi tunamjua na wengi tumemsikiliza na wengi tumeburudika kupitia vipindi vyake tofauti tofauti, kuanzia uchekeshaji, kuanzia kutaarifu wa habari, kuanzia kuinua vipaji vya kina Facebook, msichana wa Facebook ambaye tunamuita demu wa Facebook, mpaka leo serikali ikaamua kuban hiyo show ama ikaamua kuban hiyo channel.
Unaona venye nimebeba maji Eh. Tumekuja kwa mabati. Eh, hiyo ni ya dining. Kuna
So leo nimekuletea sababu ambazo zimesababisha huyu jamaa akakuwa banned, na si yeye peke yake, yeye ndo ameangaziwa sana kwa sababu wengi wanamfahamu. Kwa sababu gani? Anadili na maselebu wengi ambao wengi wanawafahamu pia Zwele, kwa sababu tunaona kabisa kama juzi alikuwa kwenye show yake ako na Mike Sonko ambao watu wengi sana waliview sana hiyo live yake. Sasa kuna wengine pia ambaye anaitwa Timothy Kimani ambaye huyu ni Njugush. Njugush wengi pia tunamfahamu, is the best earning person wa YouTube channel ambaye yuko Kenya, tunamjua huyu, na kuna Jackie Vike ambaye ni Awinja, tunamjua kwa content zake nzuri nzuri na content zake za kufundisha na content zake za kuelimisha. Kuna mwingine ambaye anaitwa Steve Thompson, ambaye Steve Thompson ndio huyu jamaa wetu ambaye anajiita Oga Obinna. Terence na Abel Mutua wengine wamefuata pia hao. How is it happen ama what happened? Kuna huyu jamaa ambaye anajiita Mutua ambaye yuko kwenye board ya KFCB ambayo ina deal na film kwenye government ya Kenya, that is, ambayo yashughulikia sana sana uuzaji wa filamu ama kwenye entertainment industry sana sana through media, ambao wanacheki license za hawa watu so that they have been given 14 days, siku 14 wawe wamecomply kupeana hizo license ama wamecomply kutafuta hizo license. So tukaangalia license ya chini ambayo ina cost ama license ya chini pesa kidogo ina cost 12,000, 12,000 waweze kulipa kila mwezi, ama I don't know how is going to happen, lakini kwa kila show they are supposed to pay 1000 for filming, that is in any location, na kuna locations zingine ambazo watahitajika wakuwe na tags ambazo zile tags zitakuwa ni kama zimekuwa license za hao wafanye zile show zao at any given place in Kenya. Swali kubwa linakuja hapa, where were they? Where was the government at the time that Oga Obinna was starting the show? Ile show zote zimepita za Oga Obinna mpaka kina Miguna Miguna amefika pale, wamefanya mashows. Those people, the big people ambao tunawajua Kenya, wamefika pale, wamefanya mashows. Where was this government ama where was this sector of government ambayo ina deal na hizi story? Walikuwa wako wapi at that time? Mpaka huyu jamaa sahii ndo ameanza kufufuka ama sahii ndo ameanza kuchukua roho za watu ama nasema, not roho za watu, lakini ameanza kuchukua mashabiki wengi Kenya, alafu ndo mtu anajitokeza naona, oh, this guy is earning a lot, so what am I supposed to do? Nimwambie alipe insurance ama nimwambie alipe pesa kadhaa wa kadhaa, ndio ili fanye nini, ndio ili tuweze kumfinyilia. That's what I can say only, kwa sababu mwisho wa siku huyu jamaa hata pesa anazozipata either ni kokote kule anakozipata, mwisho wa siku bado kuna tax ambayo analipa kama mwananchi kama mimi na wewe vile wa kawaida tu, lakini ikifika time sahii ndo anashtukizia ya kwamba anafaa alipe ama sahii ndo anajua ya kwamba anafaa alipe. There's a question that we have to ask ourselves: where were these people at that time? Huyu jamaa akifanya hii show zake walikuwa wako wapi? Show zake zikiendelea ama that time akifanya show walikuwa wako wapi hawa watu? So nakumbuka vizuri kabisa tukaambiwa ya kwamba hii serikali ambayo iko kwenye uongozi kwa saa hii ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto ni serikali ya hustlers, ni serikali ya watu ambao hawajiwezi, ni serikali ya watu wa chini, ni serikali ya mama wa mboga, ni serikali ya watu ambao wanajitafuta. Sasa ikifika time watu ambao wanajitafuta mpaka kwenye mitandao mnawafuata mkiwakandamiza, where are we going? Ama what do you guys really want? Na ujiulize hiyo swali. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya content ambazo ni za kijinga, watu wanafanya content ambazo ni za matusi, watu wanafanya content ambazo hazistahili kwenye community, lakini those people wanaachiliwa, hawashughulikiwi. Kina Kanyari, kina all those people who are, kina watu wengi sana kwenye TikTok pia wanafanya content, wengine wanafanya content mpaka za matusi ya live, wengine wanafanya content ambao wako under age, regulation ile ya KFCB haiwaruhusu kufanya hivyo, lakini hamwafati hao. You are not going to challenge them just because you know your reason yenyewe, mnajijua wenyewe, mnafahamu reason zenu wenyewe ambazo mmezijiwekea, lakini mnafuata mtu ama mnafuata watu ambao Wanajitafuta ama wanajiinua kupitia those things. Let's talk about Oga Obinna. Watu wangapi ambao wamemsaidia ama watu wangapi ambao wamesaidika kupitia hiyo show? Churchill Show amesaidia watu wangapi mpaka pale ambapo yuko? Amesaidia watu wangapi? Just count them, you can count them. Mpaka yeye sahii amefanya watu wengine pia hao wametengeneza show zao ama TV zao, mpaka mtu mwingine alikuwa anajiuliza, ama there's a certain comment ambayo niliona mtu anauliza, ama it's because of hii Oga Obinna Show inaanza kusikilizwa sana ama inaanza kufuatiliwa sana hata more than the main channels ama main TV stations za Kenya. Does it mean that's the reason? Unaanza kujiuliza what's going on in the government, kwa sababu sasa hii ni serikali ambayo tunaitarajia itetee wale wananchi wa chini ama itetee wale watu ambao wanajitafuta, especially wale watu wanajitafuta hata kwa online. We depend on this government, ama tunatarajia hii government ndio iwe kioo cha kwanza ama iwe kitu cha kwanza iwatetee, lakini sivyo, ni tofauti. Sasa hiyo wamesema wamewapa 14 days waweze kulipa hiyo pesa, kwa sababu akikwambia you have to acquire a license, ni kama amekwambia kwamba you have to pay for it. Sasa wamepewa 14 days, kama watakuwa hawajalipia watalipa penalty mwanzo, na hizo show zao zitakatazwa, official ban, permanent ban, that is after 14 days. So it is what it is, guys. This is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share this video before pia hii video wabani show ya KG Chipande, because I think there is where we are heading to.